Kuna kitu ambacho kinasumbua watu sana. Ukiitwa rais, watu wengi wanasema oh, rais mubaya, oh, rais anaongoza vibaya, oh, si Magufuli, oh, wanamusema si nani, oh, wanamusema si huyu mama, oh, wanamusema si. Sasa mimi sasa ni rais mtarajiwa, uongozi wangu utalia kama huko Tanzania yeye na mimi ndo rais mtarajiwa, bora ukachukua kalikamba ukajinyonga kabisa kuliko mimi niingie madarakani. Na lazima nitapita, lazima nitapita. Na sasa nataka niweke sheria kabla ya kufika, na nikifika ni vitendo tu, maana nishawahutubia, ni vitendo tu. Kitu cha kwanza, watu wote mnayekulaga tumbaku mtaacha. Kitu cha pili, watu wote wanaotumia bangi, wanayetumia inaitwa bangi, hey, hiyo sisemi kwa sasa. Kitu cha tatu, wewe unayetembea na mke wa mtu na wewe unayetembea na mume wa mtu, haki ya nani? Utalia machozi, yani inatirika chini. Kitu cha nne, nyinyi wote ambao hamuoagi eti mnakaa mjini mnasema mnatengeneza maisha. Kama utakosa mwanamke umuoa, utaenda kuoa talinyani, mradi uwe na mke. Ifuatayo nyingine inaitwa ya sita au ya tano, unajua mwenyewe. Nyinyi wote wanaume wote, tutajenga shule ya umoja, yani Tanzania yote tutafundishana maneno ya Mungu tu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe huna dini, tutakuwa na dini hii itaitwa umoja, upendo. Kitu kingine, utakula ugali, yani utawala wangu, kila mmoja atakuwa nitampa ng'ombe moja moja, uwe nakamua maziwa huko huko nyumbani kwenu. Hiyo unajua utakubali, nikuongezee kwa hilo pia. Hotuba nyingine, magari yote tunayotumia kwenye usafiri ni baiskeli, hakuna kuweka petroli. Eti leo sheli zimefungwa, eti leo msongamano, eti leo nini, baiskeli mpaka glory ishe, sio leo. Penda mwenyewe. Kitu inayofuata nyingine, hakuna mtu kula wali, wote ni ugali, wote ni ugali. Hakuna mafuta ya mboga eti inalainisha mboga, hakuna hiyo. Utapika kafukafu. Kitu nyingine, matajiri wote mnaozoea kutembelea magari, leo tutachukua mkokoteni. Kama una mtu anayekuendesha mkokoteni, hata unaenda Mwanza, Zambia, wapi, mkokoteni. Sijui mtafika miaka gani, lakini mkokoteni hiyo ndo inaisha eti. So ho uniangalia tu, na kama umekubali siasa zangu, onyesha maneno yani kusubscribe.
Yani kama uelewi maana ya kusubscribe, chini ya video hii kuna maneno kama haya ambayo inaonyesha kwenye video hii, yani skrini hii, utabonyeza tu, yani pap, mara moja itatoka, itakuwa umeunganishwa kila
Itakuwa umeunganishwa kila.